Sasa tutaishi hapa wote.
Kaka, mimi ni mwanamke. Tutawezaje kuishi humu ndani?
Sikia nikwambie. Sisi hatuna shida na wewe mwanamke wako. Sisi mwanamke wetu ni bangi.
Yeah.
Karibu.
Dada, nimeenda nyumbani nikaingia chumbani kwa dada, sijakuta nguo hata moja ya shemeji wala kiatu kimoja.
Hapana Shania, na maana hata kiatu?
Kweli dada, hamna.
Hapana, hiyo haiwezekani. Twende tukaone.
Sawa.
Oa. Unamshikiaje yule mwanamke?
Yupo vizuri.
Yule atatufaa katika kazi zetu. Na naamini kutokana na muonekano wake jinsi alivyo mshamba mshamba, hatoshtukiwa.
Hilo ni wazo zuri. Itabidi tumfundishe mambo madogo madogo ambayo hayafahamu.
Yule hata tukimtuma sehemu yoyote, popote pale, hakuna mtu yoyote ambaye atamjua kutokana na jinsi alivyo mshamba mshamba.
Dada, ni kama mimi nilivyokuambia, shemeji alikuwa amebeba vitu vyote.
Sawa mdogo wangu, usijali. Tutaenda kukaa wote pale nyumbani.
Sasa nitakaa nini?
Usijali mdogo wangu, tutaenda kukaa wote, usiogope.
Naogopa.
Sawa?
Hapa ndipo utakuwa unaishi kwa sasa, na utafanya kazi ambayo tutakupa sisi, na ole wako uende kinyume na sisi.
Kazi gani hiyo kaka?
Kwa kuwa unaishi hapa, utajua ni kazi gani ya kufanya.
Changamka. Hapa tunatumiaga gesi, hatutumii makuni yenu huko.
Shikamoo dada, najua unanipenda sana, ila kutokana na hali ni ngumu, nimeamua kwenda mjini na kumtafuta dada yangu, ila najua nimekupa hali ngumu. Ni mimi Shania,